So guys, tunataka kusikia maoni ya wakaazi wa Embu County. Hapa tuko na mrembo, labda atatuambia majina yake kamili na anatarajia yapi kutokana na kwa mheshimiwa ambaye ni William Samoei Ruto ambaye atakuja kufungua pande hii ya Winner Sacco. Ukiangalia pande ile ile ndio Winner Sacco Bank. So mrembo, majina yako kamili na unatoka pande gani?
I'm Margaret Wagoi from Embu. Aishi Blue Valley Estate.
Leo una matarajio yapi kutoka kwa Mheshimiwa William Ruto?
Okay, we expect good things from our president, like vitu zote ataturudishia vitu chini kama bei ya unga, vitu na NHIF aturudishia tu ile bei yetu ya kitambo.
Kulingana na ile inaendelea Embu, tunaona hapa kuna sherehe ambayo itafanyika mwezi ujao tarehe 1 ambayo ni Madaraka Day, na nikiangalia pande ya kwangu hapa kila kitu imebadilika, rangi imepakwa, barabara zimetengenezwa na kila kitu iko improved kwa hii town. Wewe kulingana kama wewe mkazi wa Embu County, hii maendeleo imekuja pande hii, unaona ni kwa sababu ya nini? Ni vile mlimpea Mheshimiwa Ruto kura mingi ama ni nini? Ama ni sababu ya Madaraka Day?
Pia tulimpea kura, tulikuwa tunataka tu president wetu akuwe ni Ruto cause tulijua atatetea kila mtu, kila hustler. Yeah.
Pengine Ruto alikuwa amelilia mahasora sana. Wewe kulingana na wewe kama hasora, ile promises zenye ulikuwa umepewa na Mheshimiwa Ruto unaona zinatimia ama namna gani?
Promises zinatimia, zinatimia and we expect more from him.
Hali ya maisha kwa sasa inakupeleka vipi?
Hali ya maisha kwa sasa kusema ukweli ni gumu kidogo, lakini najua itakuwa sawa.
So wewe ungependa kuwaambia Wakenya vipi? Kuna wale wamenungunika sana, Mheshimiwa Ruto hajatekeleza kama bei ya gesi. Nakumbuka uliona ile clip ya kwanza ambayo mheshimiwa alikuwa ameahidi bei ya gesi itateremka hadi shilingi 300, na kwa sasa kuna ile lugha alikuja akabadilika akasema si gesi angeteremsha bei, labda ilikuwa ni mtungi empty. Wewe maoni yako ni yapi kuhusu mambo ya gesi?
Kuhusu mambo ya gas, naambia tu Kenyans tukue tu watulivu, tukue wapole, kila kitu itakuwa sawa na bei itarudi kama kawaida, hata gasi itashuka bei.
Kwa hivyo wewe unahisi kwamba maisha huenda ikabadilika ikiwa Mheshimiwa Ruto atapewa muda?
Yeah, itabadilika, itabadilika.
Maneno ya mwisho kwa Wakenya ama ushauri?
Vile naweza ambia Kenyans tukue tu watulivu, vitu zitarudi kukua sawa.
Hayo ni baadhi ya
Bei na vitu zinashuka bei, tukue tu watulivu, kila kitu itakuwa sawa na bei itashuka, hata gas, hata hiyo unga, mafuta, everything, kila kitu itakuwa sawa.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Embu County na wale ambao wacha subscribe kwa hii channel ya 254 TV, kindly consider subscribing. Ambia watu wa subscribe to JK254.
Subscribe to Subscribe to JK24.
Angalia kamera.
Thank you.
Okay, karibu sana.